Tutaishia kwenye dunia hii. Ngoja nikwambie, sisi ni mabalozi, sisi ni mawakili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki kuishi kama watu wa dunia hii wanavyoishi. Tunatakiwa tuishi kama mbingu zinavyotaka sisi tuishi. Ukitembea watu wajue kwamba hapa ametembea mwana wa Mungu. Ukipita sehemu patikisike kwamba hapa fulani amepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waone kitu cha tofauti katika maisha ambacho wanakitafuta mahali pengine hawakioni, lakini wakikutana na wewe wakutana na kitu cha tofauti. Tutapoteza testi. No salvation. Mtu haonekani kwamba ana wokovu. Mtu haonekani kwamba ni kama sio huruma za Bwana, kama sio rehema za Bwana. Mimi nakwambia wala isingekuwa tu corona, hakuna mtu ambaye angesalia. Lakini ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii. Ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii, ni rehema za Bwana. Nchi ya kimaskini kama sisi Tanzania, utajiri wetu ni watoto. Huo ndio utajiri tulionao. Unaweza kuta mtu hana nyumba, hana gari, lakini ana watoto sita, ana watoto watano. Hiyo ndio fahari yake. Lakini watu wana majumba, wanakuta mimi nasema sijui vilio wanavyolia Marekani leo, sijui vilio wanavyolia Italy leo, na kule kuzaa kwao mtoto mmoja. Wanalia vilio vya namna gani leo? Sasa wamefanikiwa wanazaa mtoto mmoja, wawili. Leo dunia imekwisha, ni simanzi, mitaa ni meupe. Wanalia vilio vya namna gani leo? Lakini hebu angalia Mungu aliyeko juu yetu, juu ya maisha yetu. Ametuponya na uzao wetu, ametuponya na watoto wetu. Sio kwa sababu ya elimu, sio kwa sababu ya sanitizer, sio kwa sababu ya barakoa, ni kwa sababu ya rehema za Bwana. Ndio maana hatuangamii. Bwana ameturehemia, Bwana ametuponya. Sisi tunatembea na uponyaji, tunatembea na uzima. Tutatembea na tutapita na tutatoka tu salama, kwa sababu ni rehema za Bwana. Tulitambua, Mungu akasema, watu wangu, mimi watu wangu walioitwa kwa jina langu. Unajua kweli kujivunia ni kujivunia kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu. Mungu anasema walioitwa kwa jina langu wakinitafuta uso. Mungu anasema mimi nitasikia. Kwa nini sisikii? Wakati wanaotafuta ni watu wangu, wanaotafuta ni watoto wangu, wanaoitwa walokole, wanaoitwa wapumbavu kwa ajili yangu, wanaoitwa wajinga kwa ajili yangu, wanaoitwa hawana akili kwa ajili yangu, alafu wanitafute uso mimi ninyamaze. Hawezi Mungu kunyamaza, hawezi kunyamaza. Na ndio maana leo hakuna jirani yako aliyekufa na corona. Ndio maana unaona hakuna ndugu yako aliyekufa na corona. Ndio maana unaona hakuna jamii yako aliyokufa. Hata kama unasikia vifo unavisikia kutoka mbali. Sawa, watu wamepata magonjwa, lakini Mungu kawapa kuishi. Kawapa kuishi. Ni rehema tu za Bwana hatuangamii.
Amen.
Sio kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu.
Amen.
Sio kwa ujanja wetu. Bado tunatakiwa tuendelee kumuona Mungu kwetu kwamba ni Mungu. Usha Mungu maneno yake haya mazuri. Bwana umesema kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, kama vilima vinavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu anavyozunguka watu wake wamchao. Ndivyo Bwana anavyozingira watu wake. Sisi tunao ulinzi, tunayo neema. Tunapokosea tu tukijichanganya, mimi nakwambia ukijichanganya utaondoka hivi mzima mzima. Ukijichanganya. Israeli walipokuwa wakikosea, Mungu alikuwa anaruhusu wapigwe kweli kweli, lakini walipokuwa wakirudi kwenye mikono ya Mungu, wanalia kwenye miguu ya Mungu, Bwana tuhurumie. Mungu alikuwa akiwahurumia. Tena alikuwa anawaadhibu mpaka mataifa yaliyokuwa yamewaadabisha. Mungu wetu ndivyo alivyo leo. Ndio Mungu yule yule, habadiliki, jana, leo na hata milele. Huruma zake ni kuu juu ya watu wake, fadhili zake ni za milele. Bwana anasema hata tujapokufa tutaishi tena, kwa sababu yeye mwenyewe ametuambia anaenda kutuandalia makao, atarudi kuja kutuchukua. Alafu leo tuangamie, atakuja kumchukua nani? Atakuja kuchukua matofali? Atakuja kuchukua makaburi? Atakuja kuchukua kitu gani? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Mungu wetu hana kigeugeu, Malaki anasema. Mungu hana kigeugeu. Mungu akisema yeye anafanya. Sio uongo. Unachotakiwa kutafuta ni kumtafuta Bwana. Unachotakiwa kutafuta ni kutafuta habari njema kutoka kwa Bwana. Muulize Roho Mtakatifu.
Tafuta malaika wa Bwana wametuma habari gani kwako? Tafuta wajumbe wa Bwana wametuma habari gani kwako? Wacha kutafuta tafuta habari mbaya. Wacha kutafuta tafuta habari kwenye mitandao. Yaani kuna watu wanazungumza kwa vinywa vya uongo. Biblia inasema kinywa chako kiangukie mavumbi. Omboleza mbele za Mungu na kulia na kumwita Bwana. Wacha kuambatana na watu. Wacha kunena, utanena maneno yasiyofaa. Kwa ajili yetu Mungu ataponya nchi. Kwa ajili yetu Bwana atadhihirisha kwamba yupo. Mungu atadhihirisha kwamba yeye yupo na anaishi. Kwa ajili yetu Bwana atayaambia mataifa, simameni muone ya kwamba nipo na ninaishi. Wakati anatokea kule Misri akamwambia Musa, waambie mimi ni niko ambaye niko. Yote yanayotendeka ninayaona. Mateso ya watu wangu nimeyaona tangia siku ya kwanza walipokanyaga Misri. Wewe kawaambie wana wa Israeli, kamwambie Farao, niko ambaye niko amenituma. Hata leo niko ambaye niko yuko. Bwana anaona, anaangalia njia tunazozipitia, vilio vyetu vinamfikia, machozi yetu ameyaona. Bwana anazo sababu za kutuponya. Haleluya, haleluya. Labda tu tumemaliza kazi, lakini kama kazi haijaisha tutaishi tuyasimulie matendo ya Mungu. Acha kufanya maisha yako kuwa shutumu. Acha kuishi maisha ya hofu na mashaka. Hebu ishi maisha ya imani kwamba Bwana anasema, lichukue neno litie katika matendo. Mungu umesema maisha yetu yako mikononi mwako. Umetuchora kwenye vitanga vya mikono yako kuanzia nywele za utosi mpaka wayo wa mguu. Bwana yuwakujua, anajua kutoka kwetu na kuingia kwetu. Mungu anajua. Huna sababu za kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakimbia ukawa kama Naomi na Elimeleki. Unakimbia njaa, unakwenda kufa na vifo visivyostahili, unabaki ukiwa na utupu na upweke. Usikimbie, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nitaishi kwa kuwa Bwana ametaka niishi. Simama juu kwa miguu yako. Tutaishi kwa kuwa Bwana ametaka tuishi.